Kutoka Mafinga, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Halmashauri ya mji wa Mafinga imepokea hati safi ya hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia mwezi Juni 30, 2022. Akizungumza kwenye mkutano maalum wa baraza la madiwani kupitia majibu ya hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30 mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Omar Dendego amepongeza halmashauri ya mji wa Mafinga kwa kupata hati safi, huku akiwasisitiza kudumisha ushirikiano ili kufikia malengo ya halmashauri hiyo.
Natambua mafanikio haya makubwa yamepatikana kutokana na ushirikiano chanya baina ya waheshimiwa madiwani, watendaji wa halmashauri, viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali katika halmashauri yetu. Na ninawasihi sana muendelee kudumisha ushirikiano huo ili kuwezesha halmashauri kuendelea kupata hati safi katika kaguzi zote kila mwaka kama ambavyo imekuwa ni utamaduni wenu katika halmashauri ya mji Mafinga.
Aidha, Dendego ameitaka halmashauri hiyo kwa pamoja kuhakikisha inajibu hoja zote za mkaguzi zilizotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali na zile zilizotolewa na mkaguzi wa ndani.
Aidha, ni matumaini yangu kuwa mtatumia ushirikiano huu uliopo kuhakikisha kuwa hoja zote za ukaguzi zilizotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali na zile za mkaguzi wenu wa ndani zinashughulikiwa ipasavyo ili ziweze kuhakikiwa na kufungwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo yaliyotolewa na serikali.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Reginald Kivinge amesema mafanikio yanayopatikana kwenye halmashauri hiyo ni ushirikiano uliopo baina ya ofisi ya mkurugenzi, wataalamu pamoja na madiwani, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ayubu Kambi akikiri kupokea na kuyafanyia kazi yale yote yaliyoelekezwa katika mkutano huo.
Yote haya ni kwa sababu ya ushirikiano wa mkurugenzi na wataalamu na sisi madiwani. Tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutamaliza hii miradi salama.